Bwana mtazamaji wa Seven Media, tumemtembelea Mzee Seven kuweza kuzungumza naye kuhusiana na sakata ambalo linaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Mzee Seven, kwema?
Ya bana, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu kiko vizuri na mambo huwa yanakuja yanapita, mambo mengine tunaendelea na vitu vingine. So kwa upande wangu mimi kwa hili ambalo linaendelea sasa hivi naona sasa limefikia tamati. Limefikia tamati na sidhani kama kuna haja ya kuendelea kulishikia kidedea kwa sababu tayari watu ambao walikuwa wanazungumziwa wameanza kuongea wao kwa wao. Mimi sipo, lakini nikikupa siri ya nini chanzo cha haya yote utagundua kwamba kulikuwa kuna mtu alikuwa anasubiria ni kama vile kiki ipigwe kap ili apande nayo. Bwana, nikwambie kitu kimoja. Chanzo cha huu mjadala ilianza sisi tukiwa tuko Marekani. Tukiwa tuko Marekani, kama sio Marekani, Uingereza. Tukiwa Uingereza, mimi na Diamond pamoja na timu nzima, mtu mmoja anaitwa Almandro wa Bongo 5 akafanya uchambuzi wake akiwa anachambua kuhusiana na show ya kwetu ya Uingereza ya Diamond Platnumz na nini na nini, huku akifananisha pia na EP ya Mbosso ilivyoachiwa. Kwa akaonesha kwamba Mbosso ndo kiboko kabisa, Diamond sio ameenda huko, Mbosso kapita katikati, sio upepo wote, sio kitu gani gani. Yaani kama anatengeneza, anamsema Diamond kwa kumtumia nani, Mbosso. Umeelewa? Mimi nikaenda kucomment pale kwa Almandro Bongo 5. Umeona bana, nitakupa hiyo na nilimu iweke hapo ile comment yangu. Nikamwambia Almandro, kwa nini unatumia Mbosso kumsema Diamond? Kwa sababu gani? Na wakati Diamond na Mbosso ni watu ambao wanafanya kazi pamoja. Hata hiyo power ambayo unasema unasifia na kila kitu, Diamond ameshiriki kwenye kuitengeneza kwa 50%. Umeelewa? Na Diamond na Mbosso ni ndugu. Uweke hiyo comment pale watu waone. Ni ndugu, wanapendana, wanakubaliana. Kwa nini unataka unaleta maneno ya kumkandamiza Diamond kumtumia Mbosso? Umeelewa? Diamond anampenda sana Mbosso, na ndio maana hata kuondoka kwenye lebo kamwachia aende bure. Comment ilikuwa iko hivyo. Yule Elmando akaenda akachukua ka screenshot ile comment, akaenda akaipost kwenye page yao. Akaandika Diamond ameandika Power kwa 50%, afu akaandika Baba Levo. Umeona? Sasa ina maana akaonesha kama mimi nimeenda kusema yale maneno niliyozungumza kayabadilisha, yani kafuta vitu vyote kaacha hiyo ya Power. Sasa baada ya siku mbili sijui siku moja, Mbosso akaenda kufanya interview kwenye redio moja hivi. Akaulizwa kuhusiana na ile comment inaonesha ushiriki wa Diamond kwenye Power. Umeelewa? Alivyoulizwa hilo swali, Mbosso alichokijibu akamuingiza tena Diamond, yani kana kwamba sasa Diamond ndo alinituma mimi nika comment Bongo 5. Umeelewa vizuri? Sio kama unanielewa. Akatengeneza hayo mazingira na kusema siwezi kumjibu Baba Levo, mimi nitamjibu Diamond akija mwenyewe. Na kati swali lilikuwa ni jepesi. Diamond ameshiriki kwenye katoa melody ya Power kwa namna moja au nyingine kwenye kazi yenu mmeshiriki kwa pamoja. Jibu lilikuwa simple tu. Ametoa au hajatoa, au ameshiriki kama wasanii kwenye studio wanashirikiana. Tunashirikiana naye, hata mimi nishashiriki kwenye nyimbo zake kadhaa. Simple. Hakukuwa na haja yeye reaction yake. Reaction yake Mbosso ndio imeleta hili lote unaliona. Kuonesha mnatumwa, atakuwa anamtuma, si vitu gani gani. Diamond hawezi kunituma mimi. Diamond akiguswa mimi na react moja kwa moja, sisubiri. Kwamba Diamond ananiambia Baba Levo, kuna mtu kanishambulia sijui udaku gani, nenda Baba Levo. Hawezi kunitoka kwa sababu mimi nampenda Diamond mwenyewe. Oso bana, namkubali, namheshimu, Amenisaidia. Kwa hiyo mimi hii shughuli ninayoifanya ni shughuli yangu mimi mwenyewe bila kutumwa na mtu yoyote. Sasa yeye akaja kuonesha kama reaction yake ikaja kumuingiza tena Diamond. Umeelewa? Sasa alivyomuingiza Diamond, basi tukaiacha ikaenda. Nadhani Diamond naye aliona, Nesi ni binadamu bana. Basi tukaiacha. Baadaye, baada ya siku kadhaa, Diamond akapost kile kipande cha wako studio wanarekodi. Umeelewa vizuri? Kwenye peji zao kwa za WCB wakaposti. Walivyoposti na mimi nikasema haya, kiko wapi? Kile ambacho mtu nilisema alishiriki mkakataa, si hichi hapa. Kosa langu ni nini? Wewe si mtangazaji. Kosa langu mimi ni nini?
Umethibitisha tu kile ambacho ulikizungumza.
Mimi nachotaka mimi watu waniambie kama ni sehemu gani ambapo mimi nimeenda nimesema kitu cha uongo. Nimechukua uongo nimeenda kumpakazia mtu ili kumchafua, kumharibia. Nimesema Diamond ameshiriki kwenye Power. Wewe video umeona hujaona?
Nimeiona.
Ameshiriki hajashiriki?
Ameshiriki.
Sasa kosa langu ni nini? Kosa langu mimi hapo ni nini ambalo ndo sasa ninaenda kunishindilia mimi Baba Levo ndo mchonganishi? Mbosso reaction yake ndo imeleta haya yote, narudia tena. Reaction yake alivyoulizwa swali jepesi. Bana, Diamond anatukanwa kila siku. Huyu Mwijaku anasema hivi au sisi kila siku tunazungumza kuhusu Harmonize, sio kuhusu Alikiba. Kwa hiyo ndo anatutubaga sasa, nenda kamshambulia Alikiba, nenda kamshambulia, ni roboti. Ache hivyo vitu vya hivyo. Lakini kwa sababu nadhani umeona. Sasa nakupa hii. Umeona list ya Diamond aliitoa ile ya nyimbo ambazo ameandika, ameshiriki kuandika za Mbosso. 70% zote zina behind the scene. Ani zina video zake. So unaona ile video hapa, ukibisha anakuwekea yeah, ukibisha anakuwekea yeah. Lakini walikuwa wanafanya ni wasanii wanafanya as a friend, as a family, na Diamond alikuwa anatengeneza kitu chake kwa sababu alikuwa anashiriki ili kukuza mauzo yawe makubwa, wapate hela wagawane. Sio kama unanielewa. Sasa kosa langu mimi labda ni kumprotect Diamond Platnumz. Na ndio hiyo sasa watu wameshakuja, hey, afukuzwe, afukuzwe Diamond, mfukuze huyo, afai, lelelele, anakugombanisha, anafanyaje? Diamond mimi aliniambia, ngoja nikupe sasa hii. Diamond aliniambia, Baba Levo, kama hawasemi achana nao. Umeelewa vizuri? Achana nao. Kama mimi nimeshiriki na kazi imefanya vizuri na mtu kafanya interview hajaonesha kusema chochote, achana naye. Ila mimi sasa kile kisunga ununi nikasema hapana, hapo kuna jasho la mzee wangu, ngoja nitafute namna ya kuweza kuonesha watu kama mzee hapa aliweka nguvu kidogo. Nikajua kijana atareact vizuri kama familia kwamba bana, ni kweli bana Lukuga, kwa sababu bana Diamond ile loyo alisema mwenyewe Diamond kama bana wimbo ulikuwa ni wa Mbosso, baadaye nikausikiliza nikaupenda nikauchukua. Umeelewa vizuri? Mbona mimi ile ngongingo ai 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 wo wo, mimi nimeandika chorus tu peke yake, lakini verse zote mbili, moja kaandika Ray, nyingine kaandika Diamond. Ngongingo si kitu cha kawaida, si kama unanielewa. Kamserereko ya Mbosso, Kamserereko mimi si nimeandika yote. Ulisikia kuna sehemu na mauzo, si anauza Mbosso, si anachukua hela yeye. Mimi nilichukua chochote? Sichukui chochote. Umeelewa vizuri? Kamserere, Kamserere kwenye EP ya Mbosso kuna chochote mimi sichukui chochote. Shilingi 10 hajanipa, senti 5 kipande. Na wimbo nimempa Diamond, aliniamrisha. Bana ndugu yangu hapo kwenye EP ya Mbosso na nyimbo zote zimelala, mtafutie moja la kusaluka saluka umpe. Nikamwambia la kusaluka hili hapa, nikampa Kamserereko. Na ili hit kwenye EP kuliko ngoma zingine zote alizokuwa anazitegemea. Kwa hiyo imekaa hivyo. Kwa upande wangu mimi, mtu akinilaumu Baba Levo amefanyaje, sasa mimi kwangu hiyo itakuwa sina namna ya kuweza kujitetea. Mimi niko katika namna ya kutafuta credit za jasho la mzee wangu uonekane kama Kuna nguvu aliweka chochote kitu, kama hilo ni kosa nalo ndo wako wanataka Diamond aniadhibu nalo, hiyo mimi sasa nilikuwa niko tayari kuadhibiwa.
Mimi nataka kufahamu ujumbe ambao Diamond aliutuma kwa mara ya kwanza kwenye Insta story yake akikuzungumzia wewe pia kwamba anatamani usiendelee kuzungumza hivyo vitu na nini, labda wewe binafsi ulipokeaje?
Diamond alivyosema hataki kuzungumziwa, hataki kuwa na msemaji na kila kitu. Sijui kama unanielewa. Mimi sio msemaji wake. Kwa hasa ule ujumbe ule mimi ulikuwa unanigusaje?
Kwa haukuhusu.
Mimi sio msemaji wa Diamond. Mimi ni shabiki kama mashabiki wengine. Hebu fikiria hii sasa hivi, si tukizungumza kitu kuhusu Diamond unasema kwa sababu uko naye karibu. Fikiria kama niko naye mbali sasa. Si ndio sasa itakuwa ni kujimimina. Umeona bala bora hata hivi mtu anaweza akakupigia tu simu tu tatu akamwambia Baba Levo, hiyo bana achana nao kama hivi mnajadiliana nao ukiwa mbali. Lakini all in all hatupaswi kwenda hivyo ambavyo tunaenda. Cha msingi na cha muhimu, kama wameshaongea yaishe basi, kila mtu aweze kufanya kazi zake, tuendelee na maisha mengine. Sio kama unanielewa. Aya, leo hii Diamond ana ubaya gani? Tukimsemea vizuri inakuwa ni kosa. Basi tuache kumsemea, ndio roho zao zitakuwa nyeupe.
Labda ni unamaanisha kwamba utaacha kumsemea ba Diamond kwa sababu ya hili sakata?
Mimi unanijua unijui? Nimwache Lukuga. Nimwache Lukuga. Siwezi tuko naye karibu, anaweza akasema Baba Levo kwa sababu ya masakata bwana, tukae mbali. Nikiwa mbali ndo sasa unakuwa sasa unaweza inakuwa ni unakuwa unatuma vitu vinaenda. Mimi kwa kweli Diamond mimi ni shabiki yake namba moja katika nchi ya Tanzania, na kama kuna mtu ni shabiki namba moja kuliko mimi katika nchi hii ya Tanzania ajitokeze. Mimi ni mtoto wake wa kwanza. Nikisema hivyo watu hawaelewi, ni kwa sababu mimi ndo mkubwa. Mimi ndo katika watu wote ambao watoto wake wote ambao anawalea, mimi ndo mkubwa. Amenisupport, amenipa nguvu na kila kitu. So I support him, na muda utafika tutabadilisha kazi, tutakuwa sasa tunashughulika na vitu vingine. Haya mambo ya muziki tutaachana nayo. Lakini kama mtu anafikiria kwamba kwa namna moja au nyingine Baba Levo sasa ndo atapotea, atafanyaje, gorofa litasimama. Gorofa sasa hivi wanapiga kioo. Wanapiga kioo, tuhamie. Ukishapiga kioo unaweka mapazia na hamia. Hii kama unanielewa vizuri. Ukishaweka kioo naweka mapazia, naenda na marubi tunahamia, tunaenda kukaa kwetu. Simple.